E bwana, mambo vipi mtu wangu wa nguvu? Hope uko fresh, uko poa, uko kamiligado kabisa. Hii ni NiaMedia tena na tena, tunakuletea habari za kitaifa, za kimataifa na burudani vile vile. Sasa leo nakuletea hii hapa, hii kubwa kuliko, inahusiana na Tupac Shakur. Ni mnada ambao unaendelea wa kitabu chake cha mashairi. Kitabu cha mashairi cha Tupac Shakur kinatarajiwa kupigwa mnada wa hadi dola 300,000. Jumba la mnada Sotheby's linapiga mnada kitabu cha mashairi kilichoandikwa na msanii Tupac alivyokuwa mdogo. Rapa huyo aliandika kitabu hicho akiwa na umri wa miaka 11 na kukifanya kuwa kipande cha kwanza kabisa cha maandishi yake kwenye rekodi. Nyumba hiyo ya mnada inasema Pac aliwazawadia kitabu hicho wafungwa wanne wa Black Panther, akiwemo The Good Father Jamal Joseph ambaye alipatikana na hatia kwa kuhusika katika mauaji ya mwaka 1981 ya wizi wa gari la kivita la Blink. Kitabu hichi kinajumuisha picha ya Pac akilala na kalamu mkononi akiota kuhusu kuachiliwa kwa Black Panther. Alitia saini kipande kinachoitwa Tupac Shakur Future Freedom Fighter. Forbes inaripoti kuwa kitabu hicho kinatarajiwa kufika kiwango cha dola 200,000 mpaka dola 300,000. Pia kitajumuisha barua za Pac zilizoandikwa kwa mchumba wake alipokuwa shule akiwa na umri wa miaka 17. Tupac Shakur anakumbukwa na atakumbukwa kwa nyimbo zake nyingi za harakati alizokuwa anaziimba, na ni miaka kadhaa mpaka leo toka alipofariki dunia. Hii ni NiaMedia tena na tena, endelea kusubscribe channel zetu za NiaMedia, bila kusahau kufollow, kucomment na kulike katika peji zetu za Instagram na Twitter. Na wako Uncle Baba, sponsor la town.